Tayari tuko na kocha mkuu wa Kagera Sugar Francis Baraza pamoja na nahodha Hamis Kiiza ambao na wao wanaenda kuzungumzia maandalizi yao kabla ya kuivaa Simba Sports Club ambao ndio vinara wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa hivi. Mchezo ambao utachezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Coach Baraza, zungumza na Watanzania, zungumza na wapenzi wa ligi kuu ya NBC.
Sina mengi, nafikiri yangu ni kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, maandalizi yako vizuri, maanake ni mechi ya pili ya ligi. Kile nitajaribu kusema ni itakuwa mechi ngumu, maana ukijaribu kuangalia Simba wamefanya usajili wao, sisi tumefanya usajili wetu, na kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu atupe game iwe nzuri na vijana maybe wasipate majeraha ama tatizo lolote katika uwanja.
Kagera wamekamilisha maandalizi, wanachoomba ni kudra za Mwenyezi Mungu kuepushia majeraha kwa wachezaji wao ili waweze kuonesha ushindani hiyo kesho. Karibuni kwa maswali. Natoa nafasi 5 kwa maswali kwake kocha Baraza. Karibu.
Asante. Kocha, mchezo uliopita umepoteza goli 2-1. Kesho unakwenda kucheza na Simba. Kikosi kimejiandaje ukiwa kama mwalimu, lakini pia saikolojia ya wachezaji ikoje mara baada ya kupoteza mechi ya kwanza na mnakwenda kucheza mchezo wa pili ambapo mnakwenda kukutana na Simba pia?
Swali zuri. Kile mimi nitasema ni preparation always, tunasemaga una prepare kwa kila match unaocheza. Kwanza tumekuwa na game plan yetu na Azam imekataa, Azam wamepata ushindi. Though nawapongeza vijana, maanake kama ulitizama mechi vijana walisukuma, ni ile tunaweza sema bad day in office. So ni mechi nyingine, mechi ya Simba tunajua mechi nzuri, mechi kubwa, wana kocha mgeni, wachezaji wengi, anajaribu kutengeneza timu yake, kujaribu kuangalia anaingiza, wajaribu kuingiza hawa akiwatoa hawa akiwatoa. That's the moment no, kwa kocha yote anapata kwa wakati kama huu. So mimi kile nitasema ni najua ni timu nzuri Simba, nawapa heshima yao, wamekuwa mabingwa kwa muda mrefu, na naweza sema timu kubwa ambapo lazima tuwape saluti ile tuwaheshimu, na tunakuja kwa ule uwanja kuwa kama underdogs, but dakika 90 zitaamua, na kile najua ni kocha anajaribu kuweza kutengeza timu, ni bado hajapata. Mimi same thing, ni hivyo hivyo najaribu kutengeza timu yangu, bado sijapata. So nitajaribu kuweza kuona, maanake battle ya katikati ndio itaamua mchezo wa kesho. Yeye atajaribu kutumia sana katikati na mimi pia vile. Ndio nasema best team ile battle ya katikati, atakawini battle ya katikati ana uwezo mkubwa kushinda mechi ya kesho.
Asante coach. Akaribisha swali. Karibu.
Na coach, tumekuwa tukiona kwamba Kagera ni mojawapo ya timu ambazo zimeisumbua sana Simba misimu iliyopita. Pengine tutegemee kuona historia inaendelea kushika nafasi yake.
Ni mchezo kama mchezo mingine, na kila kocha na malengo yake. Mimi na malengo yangu, maanake nilivyochukua timu na saizi najaribu kuweka sehemu ambapo nataka timu yangu ifike, na ukiangalia ninavyocheza vijana wangu nafurahia, unaona. So bado nitasukuma na itakuwa bado itakuwa mechi ngumu kwao bado. Unaona, Simba itakuwa ngumu kwao, manake vijana washajitoa, wanasema kuwa watafunguka. Wakifunguka tu bila shaka mimi najua utakuwa mchezo mzuri na ambapo mashabiki watafurahia mchezo wa kesho. So sina uoga wote, ile uoga wangu utakuwa ni ile tu nacheza na timu gani, lakini ndani ya dakika 90 zitaamua nani atakuwa bingwa.
Asante sana mwalimu. Sawa, maliza.
Kocha, kuanza mechi nyingi mbili dhidi ya Azam na Simba, nadhani kunaweza kukaa ni ratiba ikawa ngumu kwako.
Ujaribu kutoroka ufanye nini, lazima utacheza na hizo timu mbili. Unaona? So ratiba kusema mechi mbili lazima nitacheza nao tu. So mimi kwangu nasema ni inanipa picha nzuri kwa timu yangu, nione timu yangu iko vipi. Unaona? Na kama uliona mechi ya juzi utajua Kagera ni timu gani saizi. Maanake ni vijana ambapo nawapa ile respect ile kutokana walivyocheza mechi ya juzi. So ni mwendelezo tu. Na kuja kusema mechi ya Azam na Simba, najua nacheza na timu mbili ambapo zote zinawakilisha, tunaanza nazo.
Siwezi kusema kuwa itanipa wakati mgumu, ni ile mimi nitaweza, mimi kama coach na benchi langu kuweza kupanga, kuangalia sehemu gani hatujafanya vizuri, sehemu gani kwa mechi zinazokuja. So ni lazima tuende drawing board again, tujaribu kuangalia Simba now next match yetu yote yameingizwa kwa Simba. Tunaangalia Simba. After Simba tuende Geita. So unaona mechi tatu zote ambazo unacheza nazo za kuanza ligi ni timu ambazo zinawakilisha nchi. So mimi sina uoga wote. Mchezo ni 90 minutes, tutaamua nani atachukua pointi tatu.
Kocha Baraza hana woga wote, dakika 90 zitaamua.